Mchezaji, Disemba 9 goli 9-0 kwa Azam FC. Tuambie tu mipango ilikuwaje kabla ya mchezo, lakini pia mlivyoambiwa mnacheza na Malimao kutoka Katavi.
Tunashukuru kweli leo ni tarehe 9, ni siku ya uhuru wa Tanzania, tumefanikiwa kupata goli 9. Kwetu sisi nasema mimi nawapongeza wachezaji kwa mchukulio wa mchezo serious, kwa sababu siku zote kombe chochote usipokuwa serious kinatokezea kwa timu yote. Na pia napongeza wapinzani wetu tuliocheza nao, wameonyesha ushindani. Pia nasema kama nilivyorejea mwanzo nilivyotamka, nasema tunawapongeza tu wachezaji kwa kuwa walikuwa serious katika mchezo wa leo, wamefanikisha lengo lilokuwa tumejipanga.
Kile ambacho mliwaambia kwa asilimia ngapi kimetimia hapa uwanjani?
Kwetu sisi siwezi kusema 100% kwa sababu 100% maana yake kile unachofanya kinakuwa kimetimia. Sema kwenye 70%, 80% wametimiza lengo na pongeza kwa kazi nzuri waliofanya.
Wapinzani pengine wazungumzie kidogo, hawa wamepita katika hatua zote hizo, raundi ya kwanza, hatimaye raundi ya pili wanakutana na
Ni kweli na wapinzani napongeza kwa sababu Malimao wameonyesha ushindani na mpaka hapa hatua hiyo walikuwa wamefikia, maana yake ni timu nzuri. Sema cha kusema tu, huu ni mpira, sisi wachezaji wetu wamefuata maelekezo, tumeonyesha ukubwa, ndio maana tumefanikiwa kupata matokeo mchezo huu.
Malengo, mnaelekea katika hatua inayofuata sasa.
Malengo yetu kuhakikisha sisi tunashinda mchezo wetu unaofuata mbele. Hii imeshapita siku zote, kilichopita sisi tuangalie, tunaangalia mchezo unaokuja mbele yetu. Tunajipanga katika ligi, mchezo wetu tunajua tunaenda kucheza na timu yenye ushindani na heshimu, timu inafundishwa na kocha mzuri Mtanzania hapa hapa, najua mechi itakuwa ushindani. Ila malengo sisi tumejipanga kuhakikisha kila mchezo unaokuja mbele tunafanikiwa katika kitu kilichokuwa tumekipanga.
Hatimaye SOPU anafunga goli lake la kwanza, lakini pia la pili na ana assist. Pengine kuna kitu kimeongezeka kwake tangu aje Azam FC, maana yake tuliona hakuwa amepata magoli tangu ajiunge na Azam.
Kitu hichi ni kizuri kwake kwa sababu kinamjengea confidence, kwa sababu kama alipotoka huko alikuwa anafunga, kaja hapa, kwa hiyo leo ka score na ka assist, kwa hiyo jambo zuri kwake na jambo zuri kwa timu. Mimi namwombea tuendelee hivi hivi kuhakikisha anafanya vizuri ili malengo yetu yatimie.
Shukrani sana.
Asante.